Mambo vipi wanangu wa AC Geneva for Africa? Niko Arusha na of course niko Kisongo. Today nimekuja kukutana na Simon, kwa kizungu anamuita ila sisi Arusha tunasema Simon. Wewe kukutana na Simon, unajua walipata nafasi, ni moja wa Tanzania ambao walipata nafasi serikali ya gharamikia kwenda kwenye mashindano yaliyofanyika kwa Mohamed wa tano kule Morocco, na tayari wamerudi and of course kuna tano. So tumekuja sehemu ambapo anafanya ishu zake, tumekuja kuzungumza naye na kuona namna gani ambavyo akatuelezea ile experience ambayo ameipata. Mimi naitwa Ian Charles Chuma. Behind the camera ni Real Jizo, unaweza kumfahamu hivyo kwenye mitandao yetu ya Instagram, Facebook anapatikana hivyo. Twende mwanangu tukazungumze na watu waliotoka Morocco, itakuwa kitu poa sana, si ndio? Take care. Okay bana, tuko maeneo ambayo Simon ndo anafanya zile shughuli za motorcycle garage and of course anapatikana hapa pia nimeambiwa. Kwa hiyo imekuwa ni pleasure sana. Eh bana, inakuwaje wakuu? Kama kawaida. Simon yuko? Uhakika kwisha. Sisi tunaenda pale sisi kuzungumza naye, kupiga naye story kuhusiana na Morocco, kitu gani ambacho kiliendelea, experience ambayo amechukua kule, ushindi ambao amepata na nafasi ya ngapi, inakuwa ni kitu poa sana. Endelea kubaki na Aje Media Group. Tumefika tayari na tuko na Simon. Unasema Kiarusha sisi tunamuita Simon, ila kizungu Simon au Simon, tuna hivyo yani tunarahisisha mambo, hutaki vitu vingi sana. Bana, inakuwaje kaka?
Kama kawa.
Kama kawaida eh?
Kama kawa baba.
Kwanza kabisa pole kwa uchovu wa safari.
Asante sana mkuu.
Umegeuka lini?
Jana jana.
Jana.
Yeah.
Yo, umegeuka tu na kufika kazini. Bila kuchelewesha mambo.
Hamna kulaza damu tunasema.
Sasa first time unapata taarifa kwamba washindi wa Samia Motocross inabidi waende Morocco kuliwakilisha taifa. Ulikuwa unajisikiaje?
Kwa mimi nilijisikia vizuri sana. Kwa sababu kuambiwa unaenda kucheza kimataifa lazima uwe na furaha.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Na ni kitu ambayo hatukuwahi. Yeah.
Okay. Nzuri nzuri hiyo.
Yeah.
Okay, tuzungumzie kuanzia kuanza kwenye safari pale ambapo mnakabidhiwa ilikuwa ni bendera kwa mkuu wa mkoa pale ofisini kwake. Kitu gani hasa ambacho wakati mnaondoka kilikuwa kinakujia kichwani wakati umekabidhiwa bendera? Pengine labda ilikuwa ni ndoto yako au ni kitu ambacho kilikujia tu kwa sababu ilitokea au ni destiny yako?
Kwanza mimi nilikuwa natamani sana kweli kufika kwenda kucheza kimataifa, lakini ilikuwa hamna jinsi ya kufika, maana inahitaji gharama kubwa sana. Kwa hiyo tulivyoambiwa tunasaidiwa na mkuu wa mkoa pamoja na rais wetu kutufikisha Morocco, kila kitu imefanyiwa. Mimi nikasema safi sana, lazima tuende tu tukapambane.
Okay, sawa. Tuanze kuanzia kwenye preparation za kufika Morocco. Preparation ilikuwaje na before mashindano hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa sio mbaya, ni nzuri, tumefika. Hali ya hewa ndo tofauti tu na huku kidogo, sio sana. Kwa hiyo tumefika na tumepambana na tumeendesha vizuri zaidi.
Okay. Mapokezi yale hawa ni washindani kutoka Tanzania, namna ambavyo vifaa vilikuwepo, namna ambavyo viwanja mlianza kukagua labda.
Sio mbaya, viwanja ni tofauti na hivi vya kwetu huku, lakini wao wana kiwanja ya motocross special, sio sawa na hapa kwetu, tofauti.
Okay. Wewe umesema ulikuwa unatamani kufanya vitu professional kama hivyo, lakini ilikuwa ile njia ya kufika ndo hamna. Wakati umefika na kuanza kuona namna ambavyo watu wanafanya professional, kitu gani ambacho ulikiobserve au uli experience gani ambayo umepata na namna watu wakifanya vitu professional?
Nimepata experience kubwa sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi nisingeweza kuvijua ingekuwa sijafika Morocco kuhusiana na swala la michezo ya pikipiki.
Kuna vitu ambavyo umeviobserve, umeviplani kuja kuvifanya huku kwa ajili ya vijana ambao wenyewe wanatamani kufika hapo ulipokuwepo.
Vingi, vingi sana, vingi.
Mfano, hem, nipe kimoja.
Cha kwanza lazima turekebishe traki tena kuwa na jump kubwa kama za kwao, maana uwanja wao wana jump ni kubwa zaidi.
Okay.
Alafu kitu kingine ni jinsi gani natakiwa ukae kwenye pikipiki wakati unaendesha.
Okay. Hivyo ni namna vitu professional ambavyo watu.
Yeah. Yeah, alafu ni vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Tuzungumzie siku ya mashindano. Time unakabidhiwa pikipiki and then unaona naenda sasa, it's real kwamba niko Morocco naenda kushindana. Kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinakujia kichwani, labda kumbukumbu ambayo imebaki kwenye kichwa chako?
Mimi tu nikishafika, nikishapanda pikipiki, yani mawazo yangu yote yanawaza kuendesha tu. Mimi siwazagi kitu kingine tena.
Sawa sawa.
Tumesikia kuna taarifa ambayo kulikuwa kuna mshindi ameshika nafasi ya 4, nafasi ya 9 na nafasi ya 15. Kwa upande wako ulishika nafasi ya ngapi kwenye ya 15?
15.
Na ushiriki ulikuwa kwenye ngazi ipi? Integrate, I mean expert or integrate, kitu kama hicho?
Mimi nilikuwa expert, yani MX1.
X1.
MX1 yani expert.
MX1, okay. Okay, sawa sawa. Kulikuwa kuna jumla labda washindani wangapi kwenye hiyo na ambao umeshika nafasi ya 15?
Tulikuwa washindani almost, tulikuwa kwenye MX1 tulikuwa watu 39.
39. Yes. Ni daraja zuri, watu 15 kwenye 39 sio mbaya, kwa sababu ni ngazi ambayo yes it is, kwa sababu kuna watu bado wengi nyuma wapo, na ukiangalia ndo for the first time in professional way tunashiriki. Wakati mnatangazwa pale nafasi ya 15, namna gani ulipokea?
Mimi nilifurahi sana kwenda kucheza na watu ambao wako level za juu na sisi kupambana, na ni mara yetu ya kwanza. Tungekuwa sisi tuliwahi kufanya mazoezi kwenye ile track, tungeendesha vizuri zaidi.
Okay.
Yaani ni mara yetu ya kwanza na tumecheza vizuri. Yaani sisi kwa ujumla tumefurahi na tumeendesha vizuri.
Nimefurahi. Okay. Vipi kuhusiana na maisha ya professional, namna ya coaching? Je, kunakuwa kuna coaching style za namna ya kuendesha pikipiki, namna ya kuruka kwenye hivyo viunzi na changamoto kama hizo?
Zipo.
Kulikuwa kuna coach ambaye anawacoach?
Tulienda na kocha wetu pia.
Okay. Sawa, hiyo sasa ilikuwa ni in professional. Kulikuwa labda kuna zawadi ambazo mmepokea kama washiriki wa kwenda kushiriki kwenye Morocco kwa Mohamed wa tano huko?
Zawadi walipokea walioshinda, mshindi wa kwanza na wa pili na watatu ndo wanaweza kupata zawadi.
Okay. Jambo zuri sana kwa sababu ni nafasi nzuri, zinaonyesha kwamba it's the first time tunashiriki na tunashika nafasi hizo, kwa kwamba kama tungeanza mwanzo tungekuwa zaidi ya hapo tulipo. Labda kuna ushauri gani ambao kuna kitu umekichukua kule unatamani labda ukutana na mkuu wa mkoa hapo Makonda au mheshimiwa rais ambaye aliwadhamini, unaweza ukamuelezea na akalifanyia kazi?
Ni swala tu la track. Sana sana lazima tuwe na uwanja na sisi kama wakwao.
Okay. Uwanja ni kitu ambacho ni muhimu
Sana. Yaani ndicho kilichowabeba wale watu, kwa sababu uwanja ambao ulishawahi kufanyia mazoezi, yani ule uwanja wa kwao ni tofauti sana na huu wa kwetu tunaofanyia mazoezi hapa.
Okay. Kwa hiyo swala la kiwanja ni jambo ambalo la kuzingatiwa sana. Pengine labda ndio kitu ambacho kilisababisha tukashika nafasi hizi ya 4, ya 9 na ya 15. Kama tungewahi mapema na kujua namna kiwanja, jiografia, ingekuwa ni jambo zuri sana. Kitu gani ambacho umeondoka nacho unakileta sasa kwa ajili ya vijana ambao wapo na wanafanya hizi shughuli za racing kama wewe?
Vitu ni vingi tu, ni kama hiyo nimekuambia body position, jinsi unakata kona, ndio hivyo tu.
Okay. Sawa sawa. Supporting ya familia kwamba Simon anaenda Morocco kwenda kushiriki ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri na walinitakia kila laheri, hamna aliyosema Simon usiende wala nini. Wao wenyewe wanapenda.
Okay, mapokezi yalikuwaje baada ya kutoka Morocco?
Mapokezi yalikuwa mazuri kwa sababu tumeshuka airport, tumepokelewa na uongozi wa mkuu wa mkoa wa Arusha vizuri, tumepelekwa mpaka nyumbani, kila kitu. Yaani kila kitu kilienda vizuri. Kwanza mimi niwapongeze kwanza wa viongozi wa serikali ya Arusha, ya mkuu wa mkoa wa Arusha, wako vizuri sana yani.
Okay, sawa. Labda neno lolote la kumwambia mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu ile ni kitu ambacho yeye ndo amekileta alafu kikatoa vijana kama wenyewe. Na kitu gani ambacho unatamani kumwambia?
Kwanza mimi nampa hongera sana na Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amlinde kwa moyo alionao. Yaani moyo, ana moyo wa kusaidia na anasaidia wengi. Mimi nina deni kwake, kwa mimi nina deni kwake.
Sawa. Simon ana deni kwa mkuu wa mkoa na amesema kwamba ikitokea nafasi nyingine watahakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi na kuliwakilisha taifa. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri sana kwenda kushiriki kwenye hizi motocross nchini Morocco. Experience ndio kama amesema amekuja nayo. Kumbe kuna namna ambayo inabidi mtu akae kwenye pikipiki, namna ya kukata kona na vitu ambavyo yeye alikuwa vifahamu, pengine ndio ilisababisha labda tukachukua nafasi hizi. Kwa hiyo amesema ana deni kwa mkuu wa mkoa Makonda. Kikubwa zaidi ni uwanja ambacho wanatamani sana kingekuwepo ili kuendelea kufanya hizi motocross wawe wabobevu zaidi. Mimi naitwa Ian Charles Chuma, niko na Simon. Hivi Simon umeoa ndugu yangu?
Mimi nimeoa kweli.
Una familia na mtoto?
Kabisa.
Okay. Jambo zuri sana hilo. Kwa hiyo unatamani siku moja labda kumuona mtoto wako akifanya vitu ambavyo unavifanya?
Ndio, na ameshaanza pia.
Ameshaanza.
Yeah.
Ana umri wa miaka mingapi?
Ana miaka 8 sasa hivi.
Miaka 8. Oh, ni mapema lakini ni jambo zuri. Ushauri wako kwa wazazi ambao wakiona watoto wanatumia pikipiki hizi wanakuwa na hofu kubwa na kuona kwamba ni uhuni na vitu kama hivyo, una ushauri gani kwa?
Kwa ushauri wangu mimi naona mbaya ni kutumia pikipiki kuendesha kwenye lami barabarani. Lakini ukiwa unatumia pikipiki kwenye traki, hakuna changamoto yoyote. Unatumia pikipiki kwenye traki umevaa full gear. Yaani inamaanisha una helmet, una buti, umevaa gadi, kila kitu. Mimi sioni kama kuna shida, hakuna.
Shukrani sana Simon, na imekuwa kitu kizuri sana. Huyu ni mmoja wa washindi ambao wametoka kule nchini Morocco kutuwakilisha kwenye motocross. Mimi nikwambie tu naitwa Ian Charles Chuma, hii ni Aje Media Group. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili kwanza kupata taarifa zetu. Big shout out sana kwa mwanangu behind the camera, the real Jizo, and take care. Hi.